Habari zinazoendelea hivi sasa ni pamoja na taarifa za uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao umetikisa nchi, uchaguzi wa kanda ya Nyasa, mara baada ya kuonekana kwamba kuna hawa wawili ambao wamekuwa ni miamba kwelikweli katika uchaguzi wa kanda ya Nyasa, kati ya mchungaji Peter Msigwa pamoja na Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu. Ni nani ambaye atashinda? Basi siku ya kesho ndipo ambapo kila mtu ataweza kufahamu kuhusiana na kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Ni tofauti sana na viongozi wengine ambao wamekuwa wakiona nguzo sehemu mbalimbali, lakini pia ni tofauti na watu wengine ambao wamekuwa wakijaji kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika kanda ya Nyasa. Sasa hii imekuwa ni tofauti kwa upande wa wakili wa kujitegemea Boniface Mwabukusi mara baada ya kuweza kumwaga makopakopa kwa upande wa mchungaji Peter Msigwa, huku akimwacha swaibu wake Sugu ambaye yeye naye anagombea nafasi hiyo ya uwenyekiti kanda ya Nyasa. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa X, yeye ameandika hivi na akiweza kumsihi na kuweza kumwaga makopa yake kwa upande wa mchungaji Msigwa. Nikinukuu hapa kile ambacho amekiandika, amesema sifa kubwa ya kiongozi ni kuwa tayari kushuka na kuomba radhi, kuwa na uwezo wa kupigana kwa hoja, kujua mahitaji ya wanaowaongoza na jamii inayomzunguka na kutoyumbishwa katika suala la msingi kitaifa. Kuwa na haiba ya uongozi ni kikosi cha ushindi, hakibadilishwi hovyo. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo alikuwa ameandika wakili Boniface Mwabukusi mara baada ya kuweza kuposti moja kati ya picha za huyu mchungaji Msigwa ambaye siku ya kesho kitakuwa kina waka katika maeneo ya Makambako kule. Sasa yeye akasema kwamba baada ya kuposti hiyo picha na kuandika ujumbe, akawa watu wametoa ujumbe wao ama wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekiandika. Mtu wa kwanza anasema kiongozi anastahili kufuata kanuni na miongozo na kupokea ushauri kutoka kwa watoa maoni na hatimaye kufanya uchaguzi na kubaki kwenye zile sahihi, kusimamia na kuwa msimamizi thabiti kwenye kile anachotenda bila kuyumbishwa na maslahi binafsi au uongozi wa kidikteta. Mwingine akasema kwamba je, sifa hizo zinafaa kuwa kiongozi wa kanda ya Nyasa? Mwingine anasema basi sawa, mimi naona twende na Msigwa, sio wengine tena ambao wamekuwa wakipiga makelele. Mwingine anasema huyo jamaa anafaa kuwa kiongozi na hana tamaa, tofauti na Sugu. Mwingine anasema bila ushabiki na mihemko ya kisiasa Msigwa anafaa. Mwingine akasema una maana gani kwa vile ulioita nyumbu? Mwingine akasema huyu ndiye mwenyekiti, yule mwingine msela sana, sio mwenyekiti ambaye anatufaa. Mwingine akasema shida ni kwamba Chadema inajua fika shida na tatizo kutoka kwa chama chao, lakini inaongozwa kutoka mahadharani na kumwambia jamaa ang'atuke. Naona ni muda wa ACT Wazalendo kuwa chama kikuu cha upinzani, hawatakula ruzuku kama tamaa za Lissu, siku aamue kuongea hatutaangalia usoni. Mwingine akasema kwamba hii itakuwa ni tofauti kidogo kwa wanachama wa Chadema. Mwingine anasema sio tu muonekano, naona hata hoja, huyu anafaa. Yawezekana kuna wanaompenda mpinzani wake, lakini hiyo ni kutafuta mambo ya vijiweni tu, komedi. Kiongozi hawezi pia kufikiri, sio kusimulia yale ambayo anayapitia. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mambo ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kwa mara baada ya kuweza kuona mchungaji Msigwa akiwa ampigiwa chapuo na wakili Boniface Mwabukusi. Hii ni dhahiri kwamba Mwabukusi ameshindwa kumuelewa Sugu. Mimi naitwa Ezekiel Mtero kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.